Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa popote pale ulipo. Yes, sisi wajibu wetu ni kuletea story zote ambazo zinazidi kufanya vizuri sana katika jamii na kuhakikisha tunakujuza wewe ili upate kuenjoy na upate kuhappy kabisa. Yes. Lakini kabla tuja kujuza kiundani za ile ambacho natakiwa kufanya, kabla tuja kujuza story zote hizo, unachotakiwa tu kufanya ni kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani kusubscribe ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu kabisa kirahisi kabisa, pasipo noma all, pasipo tabu yote. So katika story kubwa ambayo tunao katika siku hii ya leo ni kuhusiana na Kidimbwi Day, ambapo tunaona hapo Nandy alienda kuperform, lakini so wakati show hiyo ya official Nandy, wakati Marioo anapanda jukwaani kwenda kuperform, wakati anaimba, tunafahamu Marioo ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana, jinsi ambavyo anaimba na jinsi ambavyo anabadilika badilika, yani ni msanii ambaye kwenye muziki hajakaa katika engo moja, ni msanii ambaye ana tabia ya kubadilika badilika. Leo atakuja hivi, afu kesho pia atakuja hivi. Ukitegemea kwamba atakuja hivi, anakuja kivingine kabisa. Ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana wa kubadilika badilika kwenye upande wa game la muziki. So wakati Marioo ana perform hapo Kidimbwi Day official kwa official Nandy, wakati akiperform katika show hiyo, alitokea shabiki mmoja ambaye alinogea kabisa ni na jinsi ambavyo Marioo anavyoimba, jinsi anavyocheza, jinsi ambavyo ana ubunifu mkubwa. Shabiki huyu alipagawa kinoma noma, akashindwa kujizuia. Alichoamua kufanya, unajua alifanya nini? Akaamua kujitupa kabisa, kujirusha stejini hapo kwenda kucheza na Marioo. Lakini Marioo, msanii wote, ukimwona shabiki anakuja kucheza na wewe lazima huwezi kumfukuza, utamwacha tu, huwezi kumfuata chochote. So yeye shabiki akaanza kucheza kabisa, anacheza na Marioo, alishindwa kujizuia kabisa, kwa sababu ukiangalia ni shabiki ambaye anamkubali sana Marioo, anampenda kinoma noma. So alivyoona Marioo anaperform hapa, akaona kabisa hii ndo siku official kabisa kwangu mimi kuweza kuonana na Marioo, lakini pia kuweza kucheza naye, ikiwezekana pia nipata hata picha naye, maana kitambo sana nimemiss na natamani sana at least tupige hata picha pamoja, ni maana mimi sio kuisha tu kumuona kwenye TV. So leo ndo siku maalum ambayo tumekutana, inabidi so nijirushe kabisa nikaonekana naye. So shabiki huyo akashindwa kujizuia, akapanda jukwani hapo kwenda kucheza na Marioo. Marioo naye hakumfanya chochote, akamwacha tu akaanza kucheza hapo. Lakini bodyguard wake na Marioo walivyoona hivyo akashindwa kujizuia, alichokifanya tu akamchukua ile shabiki akamrudisha chini, wakamtoa stejini. Lakini shabiki huyo alivunja rekodi kabisa kwa kujirusha hapo juu kwenda kuimba, kwenda kucheza pamoja na Marioo hapo jukwaani. Marioo ni msanii kiukweli ambaye ana wafuasi wengi sana, lakini pia ni msanii ambaye anakubalika sana walio wengi na mashabiki wengi kutokana na jinsi ambavyo ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana kwenye game la muziki. Ni msanii ambaye huwa anabadilika badilika, ni fundi kwenye upande wa kuandika mashairi, ni fundi ambaye anajua pia kucheza fulani hivi kiasi, sio kwamba ni sana, anajua kucheza hasa kwenye kuandika mashairi, ni fundi sana. Yani akikuandikia mashairi mwenyewe utaomba po, anajua kuandika mashairi kinoma noma, yani Marioo, yani ni mwandishi mzuri, lakini pia ni mwimbaji mzuri ambaye huwa anabadilika badilika kwenye game la muziki. Watu wengi wanamfahamu na walio wengi wanamsifia sana kutokana na jinsi ambavyo yeye anaubadilisha muziki. Hakai katika engo moja. Wasanii wengi huwa anakaa katika engo moja, uimbaji wao ni wa aina fulani moja tu, lakini yeye ni msanii ambaye huwa anabadilika sana. Hapendi kukaa katika engo moja tu, anapenda kubadilika. Leo amekuja hivi, kesho atakuja hivi. So ni msanii ambaye huwa anabadilika badilika sana kwenye upande wa game la muziki. Ndio hicho ambacho hata hapo jukwaani alichokifanya katika siku ya Kidimbwi hiyo, alivyokuwa anaimba, alivyokuwa anacheza, ndio maana mashabiki pia walijaa hapo mpaka wengine akaamua kujirusha, kama huyo mmoja ambaye aliamua kujirusha hapo jukwaani ili kwenda kucheza na Marioo. Ni shabiki ambaye ni shabiki wake kinda kinda, ambaye anamkubali sana, anampenda kinoma, anampenda milele yani. So ndio maana aliamua kuvunja rekodi kabisa kuweza kujirusha hapo jukwaani ili aweze kuimba naye, aweze kucheza naye, na hatimaye akafanikiwa. Lakini mabodyguard wakaamua kumtoa kabisa kwa jazba, wakaona kabisa huu ni utovu wa nidhamu, akaamua kumshusha hapo jukwaani. Lakini Marioo yeye alipenda tu, yeye alipenda na alienjoy kabisa, maana hii inadhihirisha rasmi kwamba hivi ndo unapendwa kabisa, kwamba mashabiki zako wanakukubali, wanakupenda mpaka anaamua kupanda jukwaani. Maana yake kwamba hii inaonyesha kabisa kwamba wewe wanakukubali sana na wanakupenda. So ndo shabiki kama kujitoa kabisa muhanga na kupanda jukwaani kwenda kucheza na Marioo. Marioo msanii huyu ambaye ameweza kuteka sana hisia za walio wengi kwenye game la muziki. Walio wengi wanamkubali sana kutokana na muziki anaofanya. So msanii ambaye anakubalika Tanzania tu, anakubalika Afrika nzima kutokana na vitu ambavyo anavyo vya Ubunifu sana, ubunifu mkubwa ambao nao sana kwenye upande wa game la muziki. So Kidimbwi Day ilikuwa ni moto kiukweli. MARIOO aliwasha kweli moto na huo moto kweli ukaitika na walio wengi wakaitika wakakubali show kali kabisa kutoka kwa MARIOO, jinsi ambavyo alikuwa ana perform hapa, alitia fora kabisa. Ilikuwa ni mwendo wa bandika bandua kama NANDY alivyoimba na MARIOO ndio hivyo hivyo alivyoimba. Wasanii wote hawa ni wasanii ambao wana ubunifu mkubwa, lakini MARIOO alitia fora sana kabisa mpaka kuwafanya mashabiki kuweza kupanda jukwaani, ikiwa ni moja ya shabiki huyo ambaye alipanda jukwaani kwenda kucheza na MARIOO. MARIOO msanii ambaye anakubalika sana kwenye game la muziki, ambaye ana ubunifu mkubwa. Una kipi cha kusema kuhusiana na MARIOO katika show hiyo ya Kidimbwi mpaka shabiki kapanda jukwaani? Una kipi cha kusema? Unampongeza MARIOO au una kipi cha kusema? Tuma comment yako hapo, tuma maoni yako hapo nasi tutayapitia. Lakini kumbusha tu cha kufanya kama hujasubscribe ni kusitu uweze kubonyeza alama nyekundu hapo, yani uweze kusubscribe ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali ili siku zote endelee kuwa wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umeitisha sana. Shukrani.